Kwa ushindi.
Asante sana.
Nini siri ya mafanikio raundi ya nne unaenda kumwangusha mpinzani wako?
Yaani hiyo pambano nilitumika, nilifanya mazoezi na kusema kuweza mpinzani wako inabidi uwe na yani kuongea na Kiswahili ni ngumu sana, yani nanishinda namna kuongea na Kiswahili itakuwa vizuri.
Wewe ongea Kikongo.
Ok, merci. Combat on a préparé yango bien mpona kolinga kobeta mopinzani na yo KO, il faut nano ozala na maîtrise mpo ozala na bacoup ya précision.
Anaongea kusema wakati alikuwa anatengeneza mapambano hiyo, alikuwa amejiandaa sana kwa ajili aweke kila kitu fresh. Alikuwa anafanya mazoezi kwa kila siku kwa ajili ashinde, alijua atashinda hiyo mapambano.
Hii ni fight yako ya ngapi kwa Tanzania?
Oyo nde deuxième combat na ngai. Premier combat nabetaki KO na round ya mibale. Oyo troisième combat nabeti na troisième round, eh? Na troisième round.
Amesema hii hapa ndo mapambano yake ya pili. Ya kwanza alifunga, akafunga, alipika mtu KO. Hii ya pili tena kapika KO. Ni mapambanaji yake ya pili, tumeona amefanya kitu kya nani mungapi hivyo? Muine, mtatu. Raundi ya ine ilikuwa nane, raundi ya ine mtu hajafikisha mara moja kampika KO. Mnyote mnaona vile ilikuwa mapambano vizuri.
Kwa tafsiri hiyo kwamba mabondia wa Tanzania wa weight yako ni wepesi kiasi hicho, maana kila unapigana nao unamtoa kwa TKO.
Oh, ngai donc nao travailler dur, eh? Et puis nazalaka na mayele ya kotanga adversaire. Mpo obeta adversaire na yo, il faut oyeba lolenge ya kotanga ye. Soki oyebi kotanga adversaire, donc nakobeta bacoup avec précision, eza na target, donc wana kombe koyelo facile toujours.
Anasema kama mapambano ya hivi anavyoona ye mwenyewe, kama anaona mapambano, munaona mapambano yalikuwa ni mazoezi, na kitu kingine kinawaambia hiyo ugomvi amegombana leo ni mazoezi alikuwa anafanya kwa kila siku na kila wakati. Hata kama anashauri wa nani wa bondia wa Tanzania wajitahidi kwanza kufanya mazoezi na kujifunza mtu anatupa ngumi vipi, anaipokea vipi, ndo inavyokuwa yeye anavyofanyaka kama vile masomo kwake, yaani anajiandaa kwa masomo kwenye akili na mazoezi mingi.
Naza na ya donc na suka na ngai nalingi napesa ba manager na ngai, naza deux trois manager. Ya liboso napesi Robi One Fashion Pharmacie, à partir na ye naozwa bakisi ya pamba et puis mwa ration aopesa ngai. Et puis na félicité mpe code ya mboka ya Serge Abdala plus 243, ye mpe donc chaque jour tongo, midi, pokwa nakendaki mpa na ye kolia na président ya bacongolais baovivre ya badiaspora, baovivre ya Tanzanie, Kyungu, ye mpe na félicité makasi mpo na transport asalisaki nga nango.
Anasema anashukuru kwa Robi One Fashion ya Farmasia, anapika asante sana kwa ajili na anakuwa promotion mkubwa kwake na kila kitu anamfanyia. Anashukuru tena presida wa pili ni Abdalla, ni Mkongomani, anamsaidia kwa kila kitu, ni kodi ya nani anaweka ni kodi ya Kongo na ni plazi 243, yani inamaanisha ni kodi ya Kongo. Anashukuru nani president mwingine ni Kyungu, anamshukuru kwa kila kitu, yeye ndo alifanya kila afike hapa kwa nauli, kwa kila kitu. Anawashukuru wote, anawapikia asante kwa hiki kitu amefanya, ni kitu anawashukuru sana. Yeah.